Kwa jina naitwa Mwalimu Mtalis, tunaendelea na somo letu la Kiswahili kwa darasa la saba, na mada ambayo tutaizungumza katika kipindi chetu ni aina za maneno, ambayo ni mada ya saba. Sasa wakati tuko darasa la sita tulijifunza aina za maneno, tukazitaja hizo aina za maneno, lakini pia sasa katika hizo aina za maneno tukasema kwamba tuna aina 8 za maneno, tukajaribu kuziangalia kwa ufupi kabisa, lakini kipindi hiki tutajaribu kwenda ndani zaidi kuhusiana na hizi aina za maneno. Kwa hiyo tunaendelea utangulizi, utajifunza aina za maneno. Kwa hiyo hicho ni kitu cha msingi kabisa, utaendelea, ni mwendelezo wa kujifunza zile aina za maneno, lakini pia utajifunza jinsi aina za maneno zinavyotumika katika sentensi, lakini pia itakusaidia kufahamu kwamba je, hizi aina za maneno huwa zinatumikaje hasa katika sentensi. Hiyo ni vitu viwili ambavyo unapaswa uvifahamu. Je, kuna aina ngapi za maneno unazozijua? Ulishasoma darasa la sita. Je, ni ngapi hizo ambazo unazijua wewe? Ushafikiri? Tunakuja sasa kwenye aina za maneno. Sasa je, nini maana aina za maneno? Aina za maneno ni mgawanyiko wa maneno katika makundi mbalimbali kulingana na sifa za maneno husika. Kwa hiyo tunaposema aina za maneno ni mgawanyiko wa maneno katika makundi mbalimbali ambayo sasa makundi hayo huwa yanafanyaje? Yanafanana. Kwa mfano tukizungumzia nomino, nomino inaingia kila neno linalotaja jina, kila neno linalotaja mahali, kila neno linalotaja jina la sehemu au mahali, kila neno ambalo linataja nini? Kundi fulani, labda la watu au la vitu na kadhalika. Lakini pia neno ambalo linataja majina kumrazi, au yale maneno ambayo yanataja majina ya dhahania. Hiyo ndo maana tu kiufupi. Kwa hiyo tunaposema maneno, aina za maneno, haya ni makundi mbalimbali ya nomino ambayo yamepangwa kwa kutokana na sifa zinazofanana katika maneno hayo. Aina ya kwanza ya maneno ni nomino. Nomino kiufupi kabisa, tunaposema nomino ni neno linalotaja jina la mtu. Kwa hiyo kila jina la mtu ni nomino. Jina la sehemu, kila jina la sehemu ndio unafahamu wewe au mahali ni nomino. Lakini pia jina la kundi fulani, inawezekana likawa la watu au la vitu, nayo ni nomino. Lakini pia neno ambalo linataja nini? Linataja vitu vya kawaida, majina ya wanyama, majina ya mito, bahari. Maana hii yote inaingia kwenye nomino. Ndio maana muda mwingine tunaita nomino au jina. Lakini sasa hapa kifupisho chake tunaandika n tu peke yake. Nomino kifupisho chake n tu. Ukirejea vizuri wakati tunasoma darasa la sita, kile kipindi nafikiri utakuwa unaelewa zaidi. Sasa nomino pia zimegawanyika katika makundi manne. Kuna nomino za pekee. Hizi ni zile nomino ambazo tunataja kwa mfano majina ya watu, hazifanani na zingine. Hizo nomino za pekee, kwa mfano majina ya watu, majina ya milima, majina ya mabonde, majina ya bahari, majina ya mito, hizo ni nomino za pekee. Tutakuja nomino za kawaida. Hizi nomino ambazo zinataja vitu vya kawaida. Kwa mfano hata ulipo nikikwambia utaje nomino ambazo zipo hapo, kama kuwezekana kuna meza, kuna daftari, kuna kalamu, kuna nguo, kuna kalamu ya risasi au kalamu ya wino kama vile tulivyosema. Inawezekana kuna darasa, kuna dirisha, kuna mlango, kuna ubao na kadhalika. Kwa hizi ni nomino zinazotaja vitu vya kawaida tu. Hata ukiwa nyumbani unakuta labda kuna sufuria, sahani, bakuli, mwiko na vitu vingine kadha wa kadha. Nomino za makundi. Hizi ni nomino, haya ni majina, ni maneno ambayo yanataja makundi ya vitu au watu. Kwa mfano ilivyo jeshi. Jeshi nayo inaingia kwenye nomino ya makundi, tunaita nomino za makundi au nomino za jumla. Kwa mfano ukisema timu, timu tunaona watu wako wengi, maana yake yeye inaingia kundi. Kwa neno moja ila linawakilisha kuna vitu vingi. Lakini pia kuna nomino dhahania. Hii ni nomino ambazo zinataja dhana tu za vitu. Kwa mfano ilivyo vitu ambavyo havionekani kwa macho. Nomino dhahania ni nomino ambazo hazionekani kwa macho. Kwa mfano ilivyo upole, ukimya, upepo, baridi, Mungu muda mwingine pia inaingia. Lakini Mungu hasa pia inaingia kwenye nomino za pekee. Tutakuja kwenye kiwakilishi. Kiwakilishi, haya ni maneno ambayo yanasimama kama nomino. Yanasimama badala ya nomino. Haya ni maneno ambayo yanasimama badala ya nomino. Kwa maana ilipobidi tuone nomino, basi tunakuta Wewe tunakutana na kiwakilishi. Mfano kusema wewe unaimba, wewe una jina lako. Kwa hiyo tumetumia neno badala ya jina lako. Kwa hiyo wewe inaingia kama nini? Inasimama kama kiwakilishi. Viwakilishi navyo vimegawanyika katika makundi haya. Kuna viwakilishi vya nafsi, hivi ambavyo vinataja nafsi. Kwa mfano mimi, sasa mimi, sisi, wewe, ninyi, yeye, wao. Maana yake hii ni nini? Ni nomino, kumrazi ni viwakilishi vya nafsi. Tunakuja viwakilishi viulizi. Hivi vinatumika kuuliza maswali, kwa mfano wapi, lipi, kipi na kadhalika. Lakini tutakuja kwenye viwakilishi vioneshi. Hivi vinatumika kuonyesha vitu. Kwa mfano ukisema nyumba hii, gari lile, kumrazi kusema kwamba hii, ile, huku, kule, kama itakuwa inaanza mwanzoni wa sentensi, hivi tunaita viwakilishi vioneshi. Hali kadhalika viwakilishi vya idadi. Tunaposema viwakilishi vya idadi, hivi najaribu kusimama badala ya nomino, lakini kutaja idadi yake. Kwa mfano wawili, wawili wanaitwa, watano wametoroka, mmoja hajaonekana. Maanake haya maneno mmoja, watano, kama yameanza mwanzoni wa sentensi, basi inaingia kwenye nini? Viwakilishi vya idadi. Tutakuja kwenye vivumishi. Vivumishi haya ni maneno ambayo yanatoa sifa za ziada kuhusiana na nomino au kiwakilishi. Hiyo ndio maana na vinapojitokeza ni maeneo mawili tu ambayo viwakilishi vinajitokeza, vivumishi vinajitokeza. Inajitokeza baada ya nomino au baada ya kiwakilishi. Basi hakuna sehemu nyingine ambayo inajitokeza kivumishi. Kwa hiyo ukikuta kivumishi lazima tu kianze na nomino au kiwakilishi, kwa sababu kazi yake kubwa vivumishi inatoa taarifa kuhusiana na nomino au kiwakilishi. Kuna vivumishi vya sifa, hivi vinatoa sifa. Kwa mfano tunasema mtoto mtundu, mtoto mwerevu, paka mweusi, hii mwerevu, mtundu baada ya nomino. Au wewe mdogo, wewe mkubwa, wewe mrefu. Maana yake baada ya kiwakilishi, neno ambalo linajaribu kutoa sifa sasa inakuwa ni nini? Ni kivumishi. Lakini pia kuna vivumishi viulizi. Hivi natumia kuuliza maswali. Kwa mfano kusema mtoto, watoto wangapi wanaumwa, ile wangapi ile baada tu ya nomino inaingia kwenye nini? Vivumishi viulizi. Lakini kuna vivumishi vioneshi. Sehemu hii, gari hili, maanake hii baada tu ya nomino, kama hilo neno linajaribu kuonyesha kitu, basi hicho nacho ni kivumishi. Na kuna vivumishi vya idadi kama hiyo unavyosema wanafunzi watano wamepata ajali, maanake hii watano hii baada tu ya wanafunzi, hii kinacho ni kivumishi cha idadi, kinajaribu kudokeza idadi ya nomino au kiwakilishi katika sentence. Tutakuja vitenzi. Vitenzi haya ni maneno ambayo yanajaribu kuonyesha tendo lililofanyika, linalofanyika au litakalofanyika. Na hivi vitenzi sasa vimegawanyika katika makundi matatu. Kuna vitenzi vikuu, vitenzi visaidizi na vitenzi vishirikishi. Tunapozungumza vitenzi vikuu, hivi ndio ambavyo vinaonyesha tendo lenyewe. Kwa mfano, anaimba, watakuja, watasoma, watazungumza, tendo lenyewe lile. Hiyo ni vitenzi vikuu. Lakini vitenzi visaidizi hivi ni vitenzi ambavyo kwanza haviwezi vikasimama peke yake mpaka kuwepo na kitenzi kikuu. Hivi vinasaidia vitenzi vikuu. Kwa mfano ukisema Juma alikuwa anasoma, hii alikuwa, hii ni kitenzi kisaidizi. Au watano walikuwa wanaimba, maanake hii walikuwa ni kitenzi kisaidizi. Hali kadhalika kitenzi kishirikishi inajaribu tu kuonyesha uhusiano, jaribu tu kuonyesha uhusiano kati ya nomino au kiwakilishi na kile kitu ambacho kinafanyaje, kinarejelewa. Na hii mara nyingi inakuwa ni ni. Kwa mfano kusema mtoto ni mpole, ni ni kiwakilishi na kikanushi chake ni kitenzi, na kitenzi kishirikishi inakuwa ni na si. Kusema mtoto si mpole, maana yake si ni kitenzi kishirikishi. Au kusema mtoto ni mpole, ile ni ni kitenzi kishirikishi. Au kusema yule ndiye, kikanushi chake cha ndiye inakuwa siye, au ndio au sio. Kwa ukikutana na maneno kama haya ufahamu moja kwa moja hivi ni vitenzi vishirikishi. Nakuja kwenye vielezi. Vielezi ni maneno ambayo yanajaribu kutoa taarifa zaidi. Haya yanatoa taarifa kuhusiana na tendo limefanywaje. Mfano hapa kuna aina za vielezi. Kuna vielezi vya muda, hivi najaribu kudokeza muda, tendo hilo limefanyika lini. Kwa mfano Juma atasafiri kesho kutwa, maana yake ile kesho kutwa anajaribu kuonyesha muda ambao atasafiri, kwa sababu wakati ujao unaanzia tu Pale ambapo upo na kuendelea. Kwa inawezekana ikawa kesho, kesho kutwa, jioni, mwakani. Sasa atasafiri mwakani, inajaribu kuonyesha nini? Inajaribu kuonyesha muda ambao yeye atasafiri. Kuna vielezi vya mahali, hapa inaingia zile nomino zile tunaongeza kule mwishoni ni tu. Kwa mfano kusema soko, sokoni, nyumba, nyumbani, chumba, chumbani, sebule, sebuleni, giza, gizani, shule, shuleni, choo, chooni, ndio vielezi vya mahali. Na kwa hiyo vielezi vya jinsi, hii inaonyesha namna au jinsi tendo lilivyofanyika. Kwa mfano, Juma alikuwa anatembea polepole. Anatembea ni kitenzi kikuu. Polepole inaonyesha namna au jinsi ambavyo alikuwa yeye anatembea. Hiyo ni vitenzi, ni vielezi vya jinsi. Lakini pia tunamalizia vielezi vya idadi. Hivi najaribu kuonyesha tendo hilo limefanyika mara ngapi. Alitutembelea mara mbili. Hili neno mara mbili ni kielezi cha idadi, inaonyesha hilo tendo limefanyika mara ngapi. Kwa hiyo vielezi vya idadi kazi yake kubwa ni kuonyesha hilo tendo lilifanyika kwa kiasi gani au kwa mara ngapi. Tunakuja kwenye viunganishi. Viunganishi haya ni maneno ambayo yanajaribu kuunganisha neno na neno au kifungu fulani cha habari na kifungu kingine. Na hivi viunganishi vimegawanyika katika aina mbili au makundi mawili. Kuna viunganishi huru na viunganishi tegemezi. Tunaposema viunganishi huru, hivi ni viunganishi ambavyo vinaweza kusimama peke yake kama neno. Inaweza kusimama peke yake kama neno. Kwa mfano lakini, ila, isipokuwa, hili linakuwa ni neno kama neno ambalo linaweza likasimama peke yake. Lakini viunganishi tegemezi hivi ni vile ambavyo haviwezi vikasimama peke yake. Kwa mfano ukisema tu kwamba na, sio, hii ni tegemezi, haiwezi kusimama tu peke yake kwa sababu sio neno ambalo limekamilika kabisa. Hiyo ni viunganishi tegemezi. Tunakuja kwenye vihisishi. Vihisishi haya ni maneno ambayo yanaibua hisia mbalimbali kama vile ukimya, au kama vile huzuni, mshangao, kuhamaki, hasira na kadhalika. Kwa maana hivi ni nini? Hivi ni vihisishi, na kikawaida huwa vinaambatana na alama ya mshangao. Kumbe, ebo, Allah, subhanallah, maasalale, kumbe, du. Haya maneno yanaibua hisia tofauti tofauti pale ambapo huwa yanatumika. Tunakuja kwenye aina kama za maneno kama alivyotaja hapa. Kuna habari picha, kwa mfano hapa ameanza, kuna kiunganishi. Kiunganishi utakuta naunganisha huyu na huyu kama inavyoonekana. Kitenzi tunaona hapa kuna aina tatu za vitenzi kama vinaonekana hapa. Kuna kitenzi ya, kuna hawa tatu kama tulivyosoma, kuna kiwakilishi, kuna kielezi, kuna nomino, kuna kivumishi, lakini pia kuna kihisishi kama kinavyoonekana hapa. Na hivi hapa kihusishi na kihisishi. Kwa hiyo ni habari picha, najaribu kutaja hizi aina mbalimbali za maneno kama inavyoonekana kwenye picha hapa. Je, unafikiri kufahamu aina za maneno kutakusaidia nini? Hivyo unafikiri kwamba kufahamu kwa hizi aina za maneno kutakusaidia nini? Hebu jaribu kulinganisha katika mazingira, kutakusaidia nini? Unaweza kupata vitu vingi sana, kutakusaidia kutunga sentensi kwa kuzingatia aina za maneno kama mada inavyotuelekeza. Baada ya hapo tunakuja baada ya nali, kwa hiyo sasa utakuja kufanya hili zoezi, na hili zoezi ni la kwanza kama linavyoonekana. Zoezi kama linavyoonekana. Kwa hiyo utabainisha aina za maneno zilizopigiwa mstari. Mfano, mtoto wake amepotea. Mtoto wake amepotea. Kwa hiyo utatueleza wake ni aina gani ya neno, na kama inavyoonekana hapa. Kwa mfano hapa tutapigia mstari, lakini hapa tunataka ili hapa makubwa. Tembo ana masikio makubwa. Kwa hiyo hapo utaeleza tembo makubwa hii ni aina gani ya neno. Kuna wewe limepigiwa mstari, kuna muhimu, kuna kumbe, kuna yule, kuna hekima, kuna chakula, kuna hii, kuna fofofo. Kwa hiyo utabainisha hizi ni aina gani za maneno kwa mujibu wa vile tulivyojifunza. Baada ya hapo Na kutakia ufanyaji mwema wa haya maswali. Asante sana kwa kunisikiliza.
Napenda kuwakaribisha kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya WhatsApp ambayo ni 0717 52 48 94. Lakini pia tuna barua pepe ambayo pia mnaweza mkatupata ambayo ni info@edukea.co.tz kwa kutuma majibu, lakini pia mirejesho mbalimbali kuhusu kipindi husika na maoni yako. Asante.